Mlembe swa, mlembe te, mlembe mia, ulibalamu. Mimi niko na furaha kubwa sana kufika hapa Kabras leo, na niko na furaha hata zaidi kupata watu wetu mmekuja kwa wingi hivi. Mimi nimekuwa naongea maneno ya jamii yetu, na Mheshimiwa Khalwale ameongezea yale madharau ambayo mnaona hapa kwetu hapa Malava, wakati Mheshimiwa Injendi aage dunia, yale madharau ambayo mmeyaona hapa, hayo ndio yamesema mimi nikasema kwamba hatutakubali tena sisi kuja kuchezewa na watu. Kwa sasa kuna mtu amekuja hapa kila siku ako hapa anaambia Waluhya, pigia huyu kura, pigia huyu kura. Na sisi hatuendi kwao kuwachagulia viongozi. Mbona hawezi kuheshimu sisi? Kwa sababu kwa miaka mingi watu wangu, wacha niwaambie, sisi tumeshindwa kupanga siasa yetu. Tumepeleka watu kule mbele, wameenda pale kwenda kulala wasingizi, hawajui ile tabu tuko nayo. Hii umaskini ambayo tuko nayo hapa Western ndio inafanya hata karani wa president anakuja kusomea sisi kama watoto wadogo. Nyinyi mtakubali haya maneno kweli? Hii Malava hii vile mheshimiwa amesema is the richest constituency in Western. Nyinyi mnatakana kuwa matajiri, lakini kiona nyinyi sio matajiri. Hata ukienda hapo Malava iko bank kweli? Pesa ya Malava inawekwa wapi? Malava nyinyi mnalima miwa, pesa ya miwa haikuja hapa. Kama pesa ya miwa ingekuwa inakuja hapa, tungekuwa na banka hapa, si ndio? Lakini pesa inabaki kule kule Kakamega, maana wadosi wote wale maketele wako wapi? Mnakubali maneno? Hii Malava nyinyi ni matajiri, muko hata na sub county hospital. Si muko na health center peke yake. Muko na maji. Sasa utajiri yenu ni nini? Kazi yenu ni kufanya kazi, watu wengine wanakula jasho yenu. Ndiposa Natembeya amesema tawe. Tumesemaje? Tumesemaje? Watu wangu, vile Mheshimiwa Khalwale amesema, kwa kuamua kupambana na watu, mimi nimeshika kifaru makende na iko na hatari kubwa. Musiposimama na mimi, mimi nitakwisha, si ndio? Lakini hawa jamaa wakijua Natembeya yako na watu, ile safari ya kwenda Canaan tutafika. Tutafika, tutafika. Sisi tutafika hiyo safari, tufike mwisho, watu pia waone Canaan. Mambo ya kuja wanafanya recruitment ya jeshi, na mimi na challenge the leadership of the military in this republic. Mumefanya recruitment, toa hesabu tuone Western wamechukuliwa watu wangapi. Wanaangalia watoto wetu meno, ati meno imeoza. Wanaangalia miguu, wakunende kama kia, si ndio? Sasa kama tunaishi maisha magumu hivi, kama kiaka tamba karien, si lazima ikuweko. Na mimi najua Mwenyezi Mungu anatupenda sisi. Mwenyezi Mungu ametupatia sisi, tuko watu wengi, jamii namba 2 katika taifa la Kenya kwa idadi ya watu. Ile makosa ambayo huwa tunafanya, hatujui kupiga kura. Tunagawa kura kila mahali, wakienda kuhesabu tunakuwa among others. Sasa watu wangu wa Malava, mmepewa jukumu kubwa na Mwenyezi Mungu. Hii story ya Natembeya hii kufaulu, Malava lazima msimame na Natembeya, lazima msimame na Panyako. Tumeelewana? Busieka ni rafiki yangu, kijana wetu. Busieka ni wakili wetu katika county government ya Trans Nzoia, kwa panel yetu. Sisi tutaongea na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, aambie Busieka afanye nini? Atoke, si ndio? Ili amwachie Panyako. Hii vita watu yangu nataka msikie mkienda kulala leo, maneno ingia kwa vichwa yenu kwamba by election ya 2027 November hapa Malava tuko na candidate wawili peke yake. Tuko na Seth Panyako ambaye yuko hapa na wa pili anaitwa Faruku Kibet, wawili peke yake, hakuna mwingine. Huyo ndio akishinda kura atakuwa anafanyia Faruku kazi. Faruku tangu Malulu Injendi akufe, Faruku amekuwa hapa. Alikuja akachukua mama hata kabla hajazika Injendi, akaweka mama kwa ndege wakaenda na nganya Rien kwamba wanampatia kitu, walikuwa tembea naye, kijana ni mzuri.
Ya kufanya nomination wakaleta Mudavadi akakuja akachenga chenga wakatupa kijana nje. Sasa wameshika wanasema yeye ni mjinga. Hata wakienda kwa kura yeye mwenyewe haombi kura. Ni Faruku anaongea anatukana viongozi wa Western wote, alafu anaenda. Sasa mnapigia Faruku au mnapigia Ndakwa kura? Candidate nani? Hatutakubali kamwe tena sisi kama jamii. Hatutakubali vibaraka, hatutakubali projects, ndio? Saa hizi serikali ya Ruto inaishi Malava kwa sababu kuna by election. Kama ni watu wanataka kufanyia watu wote kazi, mbona hawajaenda kule Kabras East? Mbona hawajaenda kule Ikolomani? Mbona hawajaenda kule kwingineko Khwisero? Mbona wote wako tu hapa na makatapila na makatapila? Baada ya kura hizo makatapila za kuwanga mahali kila mahali. Baada ya kura wanafanya nini? Kwani sisi ni wajinga? Sisi tunataka tutengeneze serikali mzuri 2027 ambaye itaangalia maslahi ya Wakenya wote, maana Wakenya wote wanalipa ushuru, si ndio? Hata hapa Malava ile pesa ambayo mnatoa mtakana kuwa matajiri kuliko watu wote katika Western Province. Sasa watu wetu angalia, Mumias walinyonga, Pani Pepa wamenyonga, hiyo jinari yote ya pamba kule Malakisi wamenyonga. Miwa wamekataa kupimia kwa shamba, wanapimia kwa factory. Tunaambia pimia miwa kwa barabara, kwa barabara, kwa barabara, mnafika miwa ni nusu. Watu hawalipi ile miwa ambayo mbegu mnapewa saini nyasi. Mwaka wa pili hakuna miwa. Mnafanyia kazi Muhindi. Muhindi huyo anaitwa Rai, siku hizi ni Bukusu Elder. Juzi aliongoza Lusaka, wakaenda kwa Faruku akikuja hapa anaongea Kibaluya Kikabarasi akitukana Khalwale. Nyinyi mtakubali maneno? Pale kwenda kutukana viongozi wa huko. Sisi hatuombi, we are demanding for respect, ndio? Hata kuja kuomba kura wakuja na heshima. Ama namna gani watu wetu? Ama nyinyi mnaogopa? Nyinyi mnaogopa? 2027 ni mara tatu, Wakalenjin wamekuwa na president mara mbili. Ile jamii ambayo inatakana kutoa, wangapi wanakubali hiyo? Mambo ya kwenda kuomba wakati huu tunaenda kwa meza na panga, wanakata wanakata tuna ile wamama wetu pia naona wale ambao wamefunga vitambaa wote, hata wajui saluni inakaa wapi. Wamama wetu pia waende kwa salon, si ndio? Hapana, vaa nguo moja kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Umasikini, si ndio? Kwenda kuchimba makaburi ati kazi ya Mluya, kazi ya watchman ati kazi ya Mluya, kazi ya uyaya ati kazi ya Mluya. Ng'ombe imekufa mwenye kuchinja ati ni Mluya. Hiyo mambo tumesema nini? People should stop laughing at us. Na wewe Panyako, unaenda kuwa firstborn wa hii resistance movement yetu, tumesema tawe, si ndio? Watu wetu. Na Panyako, don't let us down. Maana Khalwale anajua watu wanapewangwa pesa, wanakuwa bribe, wanafanya hivi, fanya hivi, hata finance unapewa milioni 1 unasema yes. Ushuru inaenda wapi? Panyako, umesikia? Mimi siwezi kuja hapa kutoa jasho alafu tuchague vibaraka. Tunakubali maneno. Wewe Panyako, kuanzia sasa wewe ni project ya wananchi. Ama namna gani? Wewe ni project ya ndio? Mala bandu be Ruto nende Faruku becha bakhilano chikura ezeke lukile wae. Ati wanishinda mimi ndatorokea wapi?
Wanasema natembea napiga tu kelele na hana watu. Mimi niko na watu ama sina watu? Wacha nione kwa mkono. Nikisema harambee, sema one time, si ndio? Harambee! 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 Nyinyi mko chonjo. Iko pesa inaletwa hapa na magunia. Hiyo pesa wapi vocha ambayo sio hii pesa ikaingia kwa gunia hawezi kukwambia. Hiyo pesa ni ushuru. Ikikuja hapa kula pesa. Kula pesa kwa Indakwa na Faruk, si ndio? Piga kura kwa nani? Kula kwa, tumeelewana? Tunakula kwa Indakwa, maana hiyo ni chakula yetu, si ndio? Kura ambayo ni haki yetu tunapigia nani? Na huyu ni mwanaume ambaye amepimwa, akawekwa kwa ratili, akapatikana hapo chocho, si ndio? Yeye ni kiongozi wa manase wote Kenya. Huyu ameongoza, si ndio? Ametosha hajatosha? Watu uzulu kama MCA. Yeye anataka kuwa MP na pia kuwa MCA. Inawezekana? Inawezekana. Sasa yeye ile MCA tumemwachia ama namna gani? Hata tukuji, hata tumnyang'anye, hata tumpeleke kotini, wacha akae nayo. Ama namna gani? Hii ingine ya Malulu apatie nani? Apatie nani? Apatie Seth. Tuko pamoja watu wangu. Mimi nataka tupige tawe moja hapa hapa Kabras. Ruto akikuwa kule State House asikie. Na sisi tumeambia Ruto, wa Kenya walimpatia nafasi ya miaka 5 kuongoza, imekuwa shida. Akaita Raila kuja kumsaidia kuongoza serikali, Raila pia mambo yakuwa mabaya, Mwenyezi Mungu akamuita, si ndio? Sasa tuko na serikali ya guesswork. Hatuwezi kubali serikali ipite 2027. Ikifika 2027 tunaenda kupiga kura ya kuondoa hii serikali, si ndio? Ili tukuwe na usalama mzuri, watoto wetu wasikuwa abducted na kuuawa kila siku. Ama namna gani? Ili ushuru rudi chini, si ndio? Ili mashule yetu ikuwe na capitation. Tukisema secondary school ni 22,000, kama ikianza fees inafika kwa shule, watoto wetu wasifukuzwe kwa barabara kila siku. Tukisema tunaajiri walimu, hatuwezi kupatia mabunge barua, walimu wanaajiriwa equally for every Kenyan. Kwa sababu rais ameshindwa kuongoza taifa la Kenya. Ndiposa tunasema 2027 mambo ni sawa, si ndio? Tunasema nini? Tunasema nini? Mimi nataka tufunge, tupige tawe moja, tuite candidate wetu akuje aongee, aombe kura. Mimi niwapatie kitu kidogo mkule lunch, alafu tuende ama namna gani? Panda hapa bwana. Na mimi naona wale watu mko kwa miti mmenyamaza sana, kuna shida gani? Tuko nyuma, tuko pamoja. Tuko pamoja. Haya, wacha tufunge. Ninyi ni Waluhya, nikisema kitu mnasema tu tawe, si ndio? Haya, funga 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 funga. Hata huko nyuma funga, nataka State House isikie kwamba leo Kabras imeongea ama namna gani? Haya, funga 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 funga. Mambo ya kuchaguliwa viongozi. Kuchaguliwa viongozi. Faruku. Faruku. Matusi. Matusi. Kunyanyaswa. Kunyanyaswa. Uongozi mbaya. Uongozi mbaya. Umaskini. Uko chonjo sana. Sasa wacha Mheshimiwa Panyako atuambie akichaguliwa atawafanyia kazi namna gani. Karibu mheshimiwa.